Karibu sana mtazamaji wa Extra Online TV, bado tunaendelea kukuletea taarifa zetu tofauti tofauti za hapa na pale za kimichezo, lakini ni kujuzana tu mambo yanayotaradadi katika michezo. Lakini hapa ni kusii, kama bado hujasubscribe Extra Online TV, hakikisha umesubscribe ili kuzipokea taarifa zetu mbalimbali kila wakati. Lakini pia usisahau kubonyeza alama ya kengele ili pale ambapo tunaziachia taarifa zetu unaweza kuzipata on time, ambapo Super Striker wako ni Lulu Jafar Hussein naweza kukuletea taarifa mbalimbali za kimichezo. Hapa nimefumbata taarifa ya nyota watatu wa Simba ambao ni Joash Onyango, Tadeo Lwanga na Mzamiru Yassin kuna hatiani ya kuwakosa Dodoma Jiji leo katika mchezo wa kombe la shirikisho. Mchezo huu unatarajiwa kuchezwa uwanja wa Mkapa majira ya saa 1 kamili, ambapo ni hatua ya robo fainali. Na katika hatua hiyo ya robo fainali, mshindi wa mchezo wa leo atakutana na mshindi wa mchezo kati ya Rhino Rangers na Azam FC utakaochezwa uwanja wa Kambarage Shinyanga. Lakini nikukumbushe tu kwa nini hao nyota watatu Joash Onyango, Tadeo Lwanga na Mzamiru Yassin jinsi gani ambavyo wanaweza wakakosekana katika mchezo wa leo. Nyota hao watatu walipata maumivu kwenye mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika hatua ya robo fainali dhidi ya Kaizer Chiefs. Lwanga pamoja na Onyango hawaligongana katika harakati za kuokoa hatari kuu. Mzamiru yeye alishindwa kumaliza mchezo huo kutokana na maumivu aliyoyapata katika mchezo ule ambao alicheza na Kaizer Chiefs Jumamosi iliyopita, ambapo Kaizer Chiefs waliweza kuendelea kushiriki nusu fainali, lakini Simba Sport Club waliweza kuishia hapo katika robo fainali kutokana na mabao ambayo walifungwa na Kaizer Chiefs kule uwanja wa FNB City South Africa. Basi kutokana na hayo basi majeraha ambao wanao hayo wachezaji watatu ambao ni Joash Onyango, Tadeo Lwanga pamoja na Mzamiru Yassin, kuna uwezekano leo wakakosekana katika kikosi cha Simba Sport Club dhidi ya mchezo wao na Dodoma Jiji ambao utapigwa pale saa 1 kamili za usiku uwanja wa Mkapa, ambapo leo ni mwendo wa kuumana umana tu kwa sababu anahitajika mtu wa kucheza katika mashindano hayo hatua ya robo finali ambayo inapigwa leo, ili waweze kukutana kati ya Rhino Rangers au Azam FC. Ni nani anaweza kuibuka ili aweze kucheza na kati ya Dodoma Jiji au Simba Sport Club? Atakayeibuka hapo ndio watakutana katika mchezo ujao. Cha msingi wewe dondosha comment yako hapo kuhusiana na kukosekana kwa hao wachezaji watatu. Je, Simba Sport Club wanaweza kaibuka kidedea dhidi ya Dodoma Jiji ili waweze kukutana na kati ya Azam FC au Rhino Rangers ambao wao wana mchezo wao wa Kambarage pale Shinyanga? Toa maoni yako kuhusiana na hilo, basi mimi nitapita nayo. Cha msingi wewe endelea kunifuatilia kwenye Instagram yangu, Facebook yangu, lakini pia na Twitter kwa jina moja tu la Lulu Jafari, kudondosha comment yako kuhusiana na Extra Online TV. Lakini hapa hapa ndani ya Extra Online TV unaweza kudondosha comment yako, basi mimi naweza kupita nayo na kuelewa ni nini hasa unacho wewe na unachokifikiria katika mchezo huu wa leo kati ya Dodoma Jiji na Simba Sport Club. Nikukumbushe tu kama bado hujasubscribe, fanya hivyo ndani ya Extra Online TV.